Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapokea.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninapokea.
Nisomee Mathayo 6 mstari wa 22. Kama unaandika, andika macho ya rohoni. Hivyo hivyo, macho ya rohoni.
Nitasoma kwa jina la Yesu Mathayo 6:22. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Rudia.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na wapokee. Amen.
Amen.
Chukua nafasi ya kukaa. Hebu sema macho ya rohoni.
Macho ya rohoni.
Sema tena macho ya rohoni.
Macho ya rohoni.
Kitu kinacho wafanya watu wengi hawana bidii na maisha ya kiroho kwa sababu wamepofuka kiroho. Mtu aliyepofuka kiroho hawezi kuona umuhimu wa maombi. Mtu aliyepofuka kiroho hawezi kuona umuhimu wa ibada. Mtu aliyepofuka kiroho hawezi kuona umuhimu wa kumtolea Yesu fungu la 10. Mtu aliyepofuka kiroho hudharau watumishi, hudharau makanisa, hudharau. Kwa sababu mtu aliyekufa kiroho ni mfu kabisa. Yaani mtu amekufa kiroho lakini mwili ni mzima. Yaani mwili anaonekana yuko hai lakini amekufa kiroho. Sasa nataka nikusaidie leo uelewe. Kila kiungo cha mwili wako kipo pia katika roho.
Amina.
Kama una macho haya ya kimwili, pia kuna macho ya kiroho.
Amina.
Kama una mikono ya kimwili, mikono ya namna hii, maana yake pia katika ulimwengu wa roho una mikono ya kiroho.
Amina.
Kama una miguu ya namna hii, maana yake pia na katika ulimwengu wa roho una miguu ya kiroho.
Amen.
Sema amen kubwa. Ndio maana utasikia, utaona Yesu anasema alikuwa anatembea wakati wa jioni.
Amen.
Mungu anatembea, maana yake Mungu ana miguu ya kiroho.
Amina.
Unakuta Yesu anasema mkono wake si mfupi hata siweze kuokoa, maana yake tunaye Mungu mwenye mkono katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Anasema macho yangu yawaelekea watu wenye haki, maana yake Mungu ana macho. Sema amen kubwa.
Amina.
Kuwa na macho ya kiroho ni kitu kikubwa sana. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Hebu mwenzako, taa ya mwili ni jicho.
Taa ya mwili ni jicho.
Mwambie tena.
Taa ya mwili ni jicho.
Sema amen kubwa.
Taa ya mwili ni jicho.
Jicho lako la namna gani? La namna gani? Haya macho yanatusaidia kula ugali, yanakusaidia kufua nguo. Macho haya yanakusaidia kuoga. Macho haya yanakusaidia kufanya kazi za mikono yako ambazo unaziona kimwili. Lakini macho haya hayaoni mambo ya rohoni. Unatakiwa uwe na macho ya kiroho. Na macho ya kiroho hayaji hivi hivi mpaka uanze kutafuta vitu vya kiroho.
Amen. Amina.
Naomba kila mmoja anisikilize. Narudia. Macho ya kiroho yatakuja kwa sababu unatafuta vya kiroho. Kwa yale macho ya kiroho yanakuja kwako. Ndio maana mimi kuhani nikimwangalia mtu najua shida yake.
Kwa sababu simwangalii tu vile anavyoonekana kwa nje, ninaangalia kwa ndani. Nimewezaje kuwa na macho ya kiroho? Kwa sababu maisha yangu yote ninafunga, ninaomba, ninaombea watu, ninashughulika na shida za watu. Kwa Yesu ananionyesha shida za watu zaidi, kwa sababu natumika. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana mwenye karama ya kuwa nabii atazidi kuwa nabii na atazidi kuwa na vitu vya watu, kwa sababu anaifanya kazi ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Asiyeona shida za watu atakuwa kipofu na hataona. Ndio maana hata saa nyingine wanashindwa kuelewa mambo ya huduma ya nabii. Nabii ndo nini? Huwezi kujua kwa sababu wewe ni wa mwilini. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa macho ya kiroho ni ya muhimu sana kwa ajili ya kila mtu. Mtu yote asiyekuwa na macho ya kiroho ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kukata kurudi nyuma kwenye wokovu, kwa sababu haoni, ni kipofu.
Amina.
Tumepewa aina za macho kwa ajili ya kuona. Macho ya kwanza ya kiroho ambayo kila mtu amepewa, macho ya kwanza ya kiroho ambayo kila mtu amepewa ni ndoto na maono. Sema ndoto na maono.
Ndoto na maono.
Hayo ni macho
ya kiroho.
Ya kiroho. Ndoto ni macho ya kiroho.
Ndio.
Maono ni macho ya kiroho. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kujua, wa kutambua unaota nini, ndoto zako za namna gani. Kila unachokiona kwenye ndoto, kwenye maono, ndio macho yako ya kiroho.
Amina.
Kama kila siku unafukuzwa na mbwa, unafukuzwa, unaingia kwenye mashimo, unaingia kwenye mamilima, unaingia kwenye mapori, unaangukia kwenye miti, maana yake unajiona maisha yako ya kiroho. Unajiona maisha yako ya kiroho. Unajitazama. Ngoja niwape tafsiri nzuri mnielewe. Ndoto na maono ni kama kioo. Ndoto na maono ni nini?
Ni kama kioo.
Ni kioo cha kufanya nini?
Cha kujiona.
Cha kujitazamia kwamba hapa na tongotongo, natoa tongotongo. Si ndio? Kioo, eh? Si ndio kazi ya kioo?
Amina.
Eh?
Amen.
Kwa hiyo ndoto na maono ni kioo cha kiroho.
Amina.
Powerful. Andika sasa. Ndoto na maono ni kioo, kioo cha kiroho.
Amina.
Unaanza kuhangaika, unasema vipi nitaenda mbinguni, naenda jehanamu. Yaani majibu unayo tena hapo hapo.
Kabisa.
Wakwenda jehanamu anajijua, wakwenda kwa Yesu anajijua.
Amina.
Unajijuaje? Tazama ndoto zako. Wewe umekula, umelala, lakini kwenye ndoto tena unakula. Mbinguni hamnaga kula, maanake kule ni kuzimu. Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujaolewa.
Hujaolewa.
Lakini unalala, unafanya mapenzi. Maanake huko kuzimu. Mbinguni hawafanyiki mapenzi. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Alo.
Amina.
Alo.
Amen.
Hakuna mtu anakusemesha, lakini wewe kwenye maono kila mara uko kwenye sherehe, uko kwenye harusi, na watu wanasherehekea kwa ajili yako.
Hujui maana yake, kumbe ni roho ya msiba. Kumbe ni roho ya nini?
Ya misiba.
Ukianza kuangalia ndoto zako na maono yako, utaanza kufunguka macho ya kiroho.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kuna watu wamelogwa kupitia ulevi, na kwa sababu ya kutokujua wakafikiri ni pombe, kumbe wamekuchanganyia madawa ya kukufilisisha. Huna macho ya kiroho. Kuna mtu mmoja alifanyika kuwa mtumishi mzuri sana, lakini Yesu alimfumbua macho ya kiroho kabla ya huduma. Kila mtu analo jukumu la kufunguliwa kiroho.
Amina.
Kufunguliwa kiroho sio mpaka uwe kuhani, mpaka uwe nabii. Kufunguliwa kiroho kuna kusaidia wewe kuwa na macho ya kiroho ili kuendesha maisha yako katika usahihi.
Amina. Amen.
Leo hii yako makampuni ya kipepo kabisa, makampuni yanakopesha hela ya kichawi kabisa. Ni makampuni wanakopesha hela, tena wanakwambia mikopo ya haraka haraka, kumbe ya kichawi kabisa. Unaenda kukopa hela, unafikiri ni hela, umeenda kuchukua karatasi, alafu wewe unatafuta hela. Kwa sababu huna nini? Macho ya kiroho. Na ukafundishwa mkopo utolewe fungu la 10. Mkopo utolewe nini? Simewahi kusikia hilo kauli? Wangapi wamewahi kusikia kwamba mkopo utakiwa kutolea fungu la 10? Kwa nini? Kwa sababu ni lakini mkopo analipa ada ya watoto. Mkopo ananunua kitenge. Mkopo anajengea nyumba. Mkopo anawasaidia watu. Mkopo anasaidia watoto au anasaidia wazazi. Mkopo. Lakini mkopo wanasema sio wa Yesu. Ndio maana mikopo mingi sana watu wanaokopa wanaingia kwenye matatizo na madeni, kwa sababu wengi wao wamefungwa katika hilo eneo na bila kujua kwamba wamefungwa kwa sababu hawana macho ya kiroho. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nisomee sasa Matendo sura ya 9 pale. Matendo Mitume sura ya 9, twende pale tuanze ule mstari. Tumwangalie mtu mmoja aliyeitwa Mtume Paulo. Hakuwa na macho ya kiroho. Paulo alilitesa kanisa, alihangaisha watu, lakini ilifika mahali Yesu akamtokea. Na Yesu alipomtokea, tunaona ya kwamba Mtume Paulo aliingizwa kwenye maombi ya kufunga siku 3. Haoni, hali, hanywi. Nisomee Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza, twende nao mpaka ule mstari wa 9. Nisomee kwa sauti.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana Yesu, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote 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 nuru kutoka mbinguni.
Mstari wa 4.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akasema, u nani wewe Bwana?
Nani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Endelea.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu.
Mstari wa 8.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Sauli alilitesa kanisa. Sauli alilipigana na kanisa. Sauli alilisema vibaya kanisa. Hata leo watu wanasema vibaya makanisa. Tena wanayasema vibaya yale yanayoombea, yale yanayohangaika na watu. Ile ni roho ya Sauli, kwa sababu watu walikuwa ni vipofu na Sauli alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni. Baadaye tunaona Sauli anatokewa na Yesu, anaambiwa unaniudhi. Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli akauliza, wewe ni nani? Yesu akamjibu, ni mimi unayeniudhi. Sema ameni kubwa.
Amina.
Ukitenda maovu, ukatenda mabaya, unamuudhi Yesu.
Amina.
Nasema unamuudhi Yesu, kwa sababu Yesu ndiye Mungu.
Amen. Amen.
Yesu ndiye Mungu.
Amina.
Tunaona Yesu anamwambia unaniudhi. Kilichotokea, Sauli akapigwa na upofu, akawa haoni. Muda wa siku ngapi?
Tatu.
Sauli alikuwa haoni, hali, hanywi, siku tatu. Mtu yeyote anahitaji kusimama kiroho. Unapopenda kufunga, maana yake unaruhusu kufunguliwa macho ya kiroho.
Amina.
Sauli akafunguliwa macho ya kiroho kwa njia ya kufunga kwa lazima siku tatu.
Amina.
Na wakati mwingine usifikiri utafunga kwa hiari, kuna wakati mwingine utafunga kwa lazima.
Ndio.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Kwa nini? Ili kuleta macho ya kiroho. Watu wengi wanachukia kufunga, ndio maana wengi wamekufa hawana macho ya nini?
Ya kiroho.
Usisubiri kufunga kwa sababu ni Kwaresma. Achana na uresma, achana na udini. Funga kwa sababu ni kanuni yako ya kiroho ya kufunguliwa kiroho.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Tunaona Sauli anafunguliwa macho ya rohoni, lakini hakufunguliwa mpaka alipofunga siku tatu. Kilichotokea baadaye, tunaona Sauli level aliyofunguliwa, Sauli akaambiwa amtafute Anania. Anania akaenda kwa Anania, akaombewa, akawekewa mikono. Sauli ndipo akaona. Sauli ndipo akaona. Na kilichotokea ni nini? Mstari wa 18 nisomee pale. Baada ya kufunga na kuombewa na kuwekewa mikono Sauli, kilichotokea mstari wa 18, soma kwa sauti, na ule wa 19.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mara vikaanguka machoni pake vitu
Vikaanguka machoni pake vitu kwa Sauli,
kama magamba,
kama magamba.
akapata kuona,
Akapata kuona.
akasimama, akabatizwa,
19.
akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha.
Hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unaona Sauli magamba yakatoka machoni. Mwambie mwenzako lazima magamba yatoke machoni.
Lazima magamba yatoke,
Mwambie magamba ya kiukoo.
magamba ya kiukoo,
Magamba yaliyokuzuia usione mambo ya rohoni.
Magamba yanayonizuia nisione mambo ya rohoni.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Macho ni taa ya mwili, lakini macho ya kiroho yanakuja kwa sababu umekubali. Moja, kufunga; mbili, kuwekewa mkono.
Amina.
Sauli akafunguka.
Amen.
Sauli alipofunguka, macho yake ya kiroho yakafunguka.
Amina.
Sauli hakuhangaika na kushambulia na kanisa. Sauli akaanza kuwa mtumishi na akalitumikia kanisa kwa sababu alifunguka macho. Sema amen. Ukiona mtu anapigana na huduma, ujue kwanza ni kipofu. Kwanza ni nini?
Ni kipofu.
Kwanza ni nini?
Kipofu.
Ni kipofu. Sema amen kubwa.
Amina.
Anakuwa mtu ambaye ni kipofu. Na Yesu alisema kipofu akimuongoza kipofu kinatokea nini? Wote wanaporomoka, si ndio?
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Unapotaka Yesu afungue maisha yako, abariki maisha yako, tamani kufunguka macho ya kiroho. Nimezungumzia kufunga na kuomba. Jambo la pili kinachoweza kufungua maisha yako ya kiroho, penda maandiko, penda neno la Mungu. Ukiwa mtu unayependa neno la Yesu, neno la Mungu ndani yako, unaanza kuwa na macho ya kiroho. Neno linaleta macho ya kiroho, unatambua vitu vya kiroho. Leo watu wanaweza kuchati, watu wanaweza kupiga story. Kulikuwa na magazeti fulani yanapendwa sana, siku hizi watu wameelimika elimika, wameona upumbavu, wameachaje. Vile vitu vya kipumbavu ndo watu wanasoma. Afumaniwa ndo wameandika pale picha kubwa, afumaniwa ndo gazeti linauzwa sana. Na wanasema maarifa makubwa duniani, maarifa makubwa yamefichwa kwenye vitabu.
Duniani. Amina.
Umeelewa?
Amen.
Hichi ni kitabu cha kwanza kuficha maarifa ya mafanikio na baraka zako. Ukiwa mtu wa kusoma Biblia, moja, unaanza kufunguka macho, unaanza kuelewa. Lakini jambo la pili, mafundisho. Mafundisho yanaleta macho ya kiroho.
Amina.
Mtu ambaye anapenda mafundisho anakuwa ni mtu anayefunguliwa kiroho, na baraka za Yesu zinaanza kutokea kwenye maisha yake.
Amina.
Ndio maana kiwango cha mtu kujaa, siku moja nitajua kuwafundisha, kuna kujazwa Roho Mtakatifu na kujaa Roho Mtakatifu. Watu wengi makanisani wanajazwa Roho Mtakatifu, hawajai Roho Mtakatifu. Ile siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliposhuka, Biblia inasema wakaanza kujazwa wakinena kwa lugha. Walianza kujazwa, hawakujaa. Ila walipojaa Roho Mtakatifu hatuwaoni wakinena tena, walijua wakasema neno la Mungu kwa ujasiri.
Amina.
Muulize tena.
Unataka kujazwa Roho Mtakatifu au kujaa Roho Mtakatifu?
Wapendwa wengi waliookoka wamebaki tu kwenye kujazwa. Wanajazwa, unajazwa, unajazwa, unajazwa. Utajaa lini wewe? Kila siku unajazwa.
Wanaojazwa Roho Mtakatifu oye. Mwambie wenzako, lini utajaa? Hivi unapojaza maji kwenye ndoo haijai? Haijai.
Inajaa.
Itafika kiwango itafanya nini?
Inajaa.
Itajaa. Watu hawajui maana ya kujaa, wanajua kujazwa. Kujazwa, kujazwa. Matendo 2:4, soma pale. Matendo sura ya 2 mstari wa 4. Utaona pale walivyojazwa Roho Mtakatifu ndio wakaanza kusema kwa lugha. Kusema kwa lugha ni kujazwa, hujajaa. Ra pa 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 pa, aisee, unaendelea kujazwa, hujajaa wewe. Oho. Nisome pa.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Matendo 2:4.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wakajazwa Roho.
Mtakatifu. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Yaani hapo wameanza kujazwa, hawajajaa. Sasa angalia walivyojaa, angalia walipojaa, walipoondoka level ya kujazwa, walipojaa Roho Mtakatifu ikatokea nini? Matendo 4 mstari wa 31. Soma kwa sauti. Pale ndo watu waliojaa, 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 hawajajazwa, wamejaa. Matendo 4:31. Soma kwa sauti.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Walipomaliza maombi, endelea.
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa,
Mahali pale walipokuwa wanaabudu, walipokuwa wanamtumikia Yesu, upako ukaonekana, pakatikiswa.
wote wakajaa Roho
Wakajaa, so wakajazwa, wakajaa Roho.
Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Nini ikatokea?
Amen.
Level ya mtu kujaa Roho Mtakatifu ni kunena neno la Mungu kwa ujasiri.
Amen.
Anakuwa na neno ndani yake lilojaa ujasiri.
Amen.
Anaanza kuwa mtu anayeishi anajua kama madhabahu ina uzima na ina amani.
Amen.
Anaanza kutembea na neno.
Amina.
Yule ni mtu aliyejaa.
Amina.
Kaondoka level ya kitoto, raba baba sika baba baba baba, huko unajazwa.
Ndio.
Jaa, mwambie mwenzako jaa wewe.
Jaa wewe. Amen.
Wapendwa wengi waliookoka wanajiona kila siku wako kiroho, rapa papa sika papa papa rapa papa. Aisee wewe bwana, ndugu bwana unajazwa tu. Bado unajazwa tu. Hujajaa.
Amina.
Yaani hapo umefika chuo cha Biblia. Yaani utaelewa tu.
Amen. Amen.
Utaelewa tu.
Amen.
Mse mwenzako unatamani kujazwa kujaa?
Natamani kujaa.
Muulize tena, unatamani kujazwa kujaa?
Unatamani kujazwa kujaa.
Kama unatamani kujaa Roho Mtakatifu, anza kupenda neno.
Amina.
Neno likae kwa wingi ndani yako.
Amen.
Neno likae kwa wingi ndani yako.
Amina.
Neno likae kwa wingi ndani yako.
Amen.
Mimi kila mahali ninapoenda huwa wanashangaa neno.
Ndio.
Sema hii neno la ajabu. Neno ndo kiwango cha kujaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Walipomaliza kuomba mahali pale pakatikiswa.
Ndio.
Ibada yenye Roho Mtakatifu inaleta utikiso.
Amen.
Inaleta utikiso.
Amen.
Inaleta utikiso.
Amen.
Ibada sio kikao cha ukoo.
Ndio.
Watu wanaenda tu wanatoka. Hapana, lazima watikiswe.
Amina.
Lazima mapepo yatoke.
Amina.
Lazima nguvu za giza ziachie watu. Lazima watu wafunguliwe.
Amen. Amen.
Lazima watu waponywe.
Amen.
Abudu kwenye ibada inayotikisa.
Amen.
Alafu neno linakaa kwa wingi ndani yako.
Amina.
Unaanza kuwa na ujasiri wa neno kwa sababu wewe umejaa.
Amina.
Umejaa.
Amina.
Pokea kujaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na moja kwa moja macho ya rohoni yanafunguka.
Amina.
Macho ya rohoni yanafanya nini?
Yanafunguka.
Yanafunguka.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Wewe umekaa unasimulia timu za mpira mpaka kocha wa zamani, kocha aliyekufa, kocha aliyoko, mpaka mshahara wa kocha unayo. Sema macho yangu funguka.
Macho yangu funguka.
Sema funguka kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Sema macho yangu ya rohoni funguka
Macho yangu ya rohoni funguka. Wewe ni mwaminifu katika maisha yangu.
katika maisha yangu. Wewe ni silaha yangu.
Wewe ni silaha yangu.
Wewe ni baraka yangu.
Wewe ni baraka yangu.
Wewe ni mema yangu.
Wewe ni mema yangu.
Wewe ni nguvu zangu.
Wewe ni nguvu zangu.
Hata sasa Yesu.
Hata sasa Yesu.
Hata sasa Yesu unanisaidia.
Hata sasa Yesu unanisaidia.
Macho yangu ya rohoni funguka.
Macho yangu ya rohoni funguka.
Macho yangu ya rohoni ona sawa sawa kwa jina la Yesu.
Macho yangu ya rohoni ona sawa sawa kwa jina la Yesu.
Macho yangu ya rohoni funguka kwa jina la Yesu.
Macho yangu ya rohoni funguka kwa jina la Yesu.
Macho yangu ya rohoni funguka kwa jina la Yesu.
Macho yangu ya rohoni funguka kwa jina la Yesu.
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 Macho ya rohoni funguka kwa jina la Yesu.
Macho ya rohoni funguka kwa jina la Yesu.